Poa vipi?
Safi.
Da, fresh, afadhali hata tumekutana mshikaji wangu.
Unajipia gani?
Ah, mimi ndo kama vile vile tunavyokuambiaga, mimi nakuelewa sana Zama mshikaji wangu. Mimi nakuelewa kinoma. Yaani nikikuonaga hivi moyo wangu unarukaruka juu juu yani. Yaani hata nakuwa sijielewi, sijitambui yani. Na wewe mwenyewe unajua mimi ninavyokukubali kila siku nakwambia tukikutana na kuelekeza Zama. Mimi nakupenda mwenzio bwana. Wewe nifikirie tu, nifikirie. Yaani mimi nikiwa na wewe hivi, haki ya Mungu nitaenjoy. We, hamna mtoto mkali kama wewe bwana. Wewe mzuri Zama. Yaani hata tabasamu lako ukiwa unacheka hivi. Ah, mimi najisi kama niko si wapi sijui. Yaani napata furaha kweli yani. Haki ya Mungu Zama, mimi nakupenda. Yaani uongo zambi, mimi nakupenda kutoka moyoni. I love you so much.
Mimi mwenzako na wanaume wafupi tofauti kabisa. Kwanza mimi wanaume wa mtaani uko mbali. Mimi wanaume mtaani Mimi hivyo ulivyo, nikitaka nikukisi mpaka nichutame hivi. Wapi na
Ah, lakini mbona tunaingana bwana Zama?
nichuchumae? Kwa hiyo ndio unavyotaka.
Ah,
Siwezi, haitokuwa hata siku moja.
lakini Zama ungenisikiliza mimi na ukunielewa mimi, basi ungejua mimi namaanisha nini kwako. Yaani upendo wangu mimi kwako wewe namaanisha nini?
Sasa mimi mwenzako wanaume mtaani wasela wasela kama hivi, mimi ni vitu viwili tofauti na mimi kwa kweli. Yani hivi ulivyo kwanza kwa hivi ulivyo tu kwanza, hapana, siwezi yani.
Haya bwana. Lakini ungenielewa. Zama namkubali. Zama. Zama. Ah. Mtoto nikimpata huyo. Mbia tarabu kila tukionana mwanangu. Sio kwa nini yani, sio ndo unaniweza sana. Mimi sifagilii hiyo michongo bwana. Wewe kama unajiongelesha jiongeleshe wewe mwenyewe, sio unaniongelea ongelea mimi babu.
Sasa kuna vitu si unaongea tu hivyo, kwani sisi washikaji si tumeumbwa kushauriana au?
Taarabu. Taarabu. Sasa sikia.
Au
Kwa ile chuma nyeupe si unaipata?
yupi?
Anakaa pale kwenye lile geti kama la rangi ya maziwa maziwa hivi.
Geti rangi ya maziwa.
Ile nyumba kali.
Zama.
Oe mtoto mimi namkubali mwenzio mwanangu, yani namkubali for life. Haki ya Mungu tena mwanangu, namkubali for life. Lakini cha kushangaza dakika za mwisho nimemwelekeza hisia zangu, nimemwambia mimi nakupenda wewe. I love you so much. Unajua hadi Kiingereza nimemwambia, lakini hajataka hata kunielewa. Kaniletea noma mwanangu, kaniletea noma, kanijazia watu kibao rafiki yangu hadi aibu. Kunikataa tu kanijazia watu. Ila mimi namkubali kichiza, akwambia wewe mfupi.
Alo.
Mimi nikikubusu wewe mpaka nitafute stuli, sio kweli. Unanicheka. Pua lile, wewe nicheke tu. Ila atajaa tu, yule atajaa na mimi sitoendelea kumtafuta. Yaani sitochoka kuendelea kumtafuta, nitamtafuta muda wote na saa yoyote kwa sababu mimi nampenda. Mimi nakwambia hivi, nikimuona tu hivi moyo wangu unaenda pa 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 pa. Lakini hakuniletea mimi dharau rafiki yangu da. Kuna watu kibao wameniona mwanangu, sio aibu hiyo.
Sema mi nikiongeaga wewe unaniambia kama labda nakusema au labda naimba taarabu na nini. Ila ukisema ukae hivi upige window akili yako ndio utagundua kwamba mimi naongea vitu vyenye sense.
Taarabu.
Umeona eh? Alichokisema yule demu sio kama kakosea. Umeona? Zama ni mtu fulani hivi, kwanza classic. Umeona yule demu? Yaani yule kwanza jinsi alivyo hatakiwi kumuingilia ingilia tu. Wewe umekurupuka.
Mimi si ya kurupuka bwana, nimekutana naye barabarani, ningekurupuka si ningeenda kwao pale kugonga geti. Mimi nimekutana naye barabarani, nimemuelekeza tena muda mimi. Afu wewe unaongea nini bwana wewe?
Yaani kwa nini nikwambie umekurupuka? Kwanza jiangalie jinsi ulivyovaa. Umevaa ovyo, unaenda unakutana na mrembo kama yule, kweli we mfupi. Yaani kuna vitu lazima ujipange. Umenielewa? Mbona mimi yule nimempata ize tu. Afu kinyamwezi, afu mimi nimeishi vizuri.
Nani?
Afu nilivyoishi papu nimekausha, yaani kama akijatokea kitu. Umenielewa?
Yaani wewe nini?
Ni mwenzio. Unafikiri mimi naumwa umwa?
Yaani yule demu ushakamata.
Ala, muda. Nishapiga muda. Fanya mchezo nini? Afu sasa mimi mwenzio, mimi waga sipendagi kuwa na mambo mengi. Mimi wananiita silent killer. Yaani naua chini chini hivi pap.
Namchinja mtu afu nakausha.
Ah, ndio maana kana na mimi mfupi wewe.
Ah, sasa kashatoka na watu warefu.
Ah.
We mfupi ukijiangalia ndo kama
Sogea, sogea,
Ah.
nini sasa nini nanga nini?
toa mguu kwanza, nakumbukia zamani.
Nini? Ah, huyo aruke mwenyewe.
Ah, wewe kaa unaogopa nini?
Ah, anaweza akaja akamwangukia mtu.
Unajua mimi nilikuwa naruka hiyo timing mimi zamani sikuwa naruka hizi shofani hizi za mimi kwenye mabeki.
Ah, uongo. Uongo.
Mimi mbona nisha kushiriki mpaka Olimpiki.
Thubutu.
Serious, hizi za kurukaruka hizi shangali si shofani sarakasi. Ah, mimi nimeshiriki Olimpiki
Upo mnene upo mwembamba?
zamani, hiyo zamani hapo tunaizungumzia 2001. 2001 2000 hiyo.
Olimpiki hiyo.
Olimpiki ilivyokuja mara ya kwanza Dar es Salaam.
Na yani mwanangu.
Kwa sababu wewe unajua Tanzania ilishiriki Olimpiki mwaka gani?
Ah, mimi sijui kama.
Ndio hiyo sasa, ndio nakwambia mara ya kwanza kushiriki, kwa sababu kipindi nashiriki mimi si nimeshindana UMITASHUMTA na UMISETA.
Ah.
Hapo sawa, ila sio kusema
Ndio nilikuwa mimi mshindi. Sio, unanielewa?
wa.
Basi mimi nikiwa naongea kitu jamani,
Mimi bwana, stori za kiuongo uongo hizi mimi sizitaki bwana.
Haya, pigeni stori za wanawake, ndio stori zenu.
Umesikia mwanangu? Ujue umeona yule white yule? Yule white yule.
Waiti gani?
Wewe ushafeli.
White yeye anakaa kwenye lile geti pale nyumba ile mpya ile.
Zama.
Eh.
Mweupe yule.
Mweupe yule.
Kafanyaje?
Mkali kinoma yule.
Ah, yule mbona zama sasa hii? Sasa unamwangalia sasa hivi kachuja na umwa umwa rafiki yangu. Yule zamani. Zamani yule si. Afu nyie na nyie mnamjua yule mgeni? Yule kazaliwa hapa kakulia hapa, yule kasoma Buza kanisani. Shule ya msingi kapiga Buza kanisani, sekondari kapiga Temeke seko. Yule hapa hapa zama, wa hapa hapa yule. Sema sasa hivi nyie ndo kama ona mwana mkali sasa hivi au umechelewa, sasa hivi anaumwa umwa rafiki yangu. Ule kipindi kile mbichi wa moto, anagombania umisi anashinda. Yule sikachukua Miss Temeke yule.
Sasa hivi anaumwa nini bwana?
Nani?
Yule anaonekana kabisa yuko vizuri.
Ah, kwa macho ukimwangalia hivi Zama yuko vizuri, lakini Zama anaumwa. Zama si mtu wa kusafiri safiri. Wewe unafikiri mpaka karudi hapa?
Ah.
Wewe unafikiri yule mtu hapa yule? Yule mwenzio alikuwa anasafiri Dubai, China, Uingereza, Marekani ndo sehemu zake mwenzio alikuwa anapenda kwenda enda. Lakini baada ya kupata pata majanga hivi ndo huyo karudi. Na yule usimwone vile dada mpambanaji yule.
Umeona huyu bwana hapa katoka kuniambia kala pale kaishi.
Kapiga Zama.
Eh, kapiga na sio mara moja sio mara mbili, yani kaishi sana.
Zama.
Ah, mimi sipo serious.
Lakini si umetumia kinga?
Amna, sipo serious wewe si una.
Wewe ongea serious kama mimi ulivyokuwa unanielekeza.
Umetumia kinga? Zama anaumwa ujue yule. Yule karudi Uturuki yule ana ukimwi. Karudi Uturuki ana ukimwi yule.
Ah.
Ana mimi sikuwa serious kivile, wewe si unajua nini?
Umeona? Huyu kala.
Huyu bwana huyu kala, huyu mimi nimekutana naye ujue Zama. Nikatupia swaga pale.
Au ulimtongoza?
Mimi Zama na nimetupia swaga kanikubalia wapi kanikatalia, na nimemwambia kama vipi mimi hata hela nakupa mimi nakuhitaji wewe.
Akakubalia. Bas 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 bas, Mungu anakuona.
Kanikatalia. Huyu jamaa kapiga na ananiambia sio mara moja, sio mara mbili.
Basi basi, na mimi sinamjua huyu mipira kwake ina shida. Hilo da.
Huyu anaumwa.
Hamna.
Sasa umesikia je? Kitu ambacho mimi nakushauri.
Mimi sijaishi.
Ah, tulia kwanza, sikiliza ushauri.
Mimi nakwambia wewe. Mimi nakwambia wewe familia.
Yaani hiyo kwa mtu kama
Umeona jinsi ulivyo sasa hivi? Kiuhalisia, sema labda ndio watu kama wataki kukwambia ukweli, umekosa nuru.
Eh.
Yaani sura yako imekosa nuru. Sio changamfu.
Wewe usimsikilize hivyo.
Na mimi sasa ninachokiona, yaani sura yako imekosa nuru, sio changamfu.
Mimi
Wewe piga tizi. Piga tizi kwa mboga mboga hizi za majani unafanya kama supu.
Ah.
Hiyo inakuwa nyama, unakunywa mchuzi, mboga mboga zake unakula hivi na vitu vidogo vidogo vya kujenga mwili.
hiyo sasa kama mtu ndo kashaishi naye.
Ila nanga itakuwa umesikia na yule demu itakuwa mimi ananipenda kweli.
Ndio maana nakwambiaje, mtu yoyote mwenye changamoto ukiona nakwambia vitu serious amekuona una future.
Ndio maana hajataka hata kukubali. Ah.
Mshukuru sana Mungu.
Sasa huyu kapiga, huyu mbona kanisifia sana hapa? Anambia wewe zingatia matunda.
Huyu apige tizi, huyu apige tizi. Serious mwanangu.
Yaani ujue nyewe wanangu mnaweza mkafikiri kweli.
Ah, wewe wanao wapi bwana?
Alafu mimi nilikuwa natania tu.
Na mimi nakwambia vitu ambavyo vinaweza kujenga mwili, protini, si unaelewa, mazoezi.
Mimi ndio nilikuwa natania, sasa unaniambia vitu kama hivyo.
Ndio maana nakwambia mimi piga sana tizi. Yaani sura yako imekosa sana
Bwana moto.
Sasa tizi mimi naumwa nanga, mimi
nuru.
Ah, moto.
naumwa. Wewe unavyoniona.
Yaani swala sio kuumwa, kwani mazoezi mpaka mtu uumwe? Eti kula matunda matunda mpaka mtu uumwe?
Ah, sio mpaka mtu unakunywa tu.
Unafanya zako mazoezi, unakula zako matunda basi.
Maana unavyoongea hivyo yani kama eti labda mtu kitu anacho au vipi.
Au sikiliza, mimi pale ndani labda nani kama nani. Unakuwa unakuja hapo unakimbia kimbia unaruka kamba, mbona fresh tu hiyo. Unaweza ukatoboa miaka 2, miaka 3.
Ba mazoezi
Hicho kitu cha kawaida.
bwana. Ba mazoezi je.
Alafu sasa umesikia? Tufanye kitu kimoja. Huyu si familia. Sisi tu tunaweka kila siku 2000.
Ya nini nakurudisha?
Wewe 2000, mimi 2000 kwa ajili sio wanafanya kazi ngumu.
Ah, anaweza
Hapo
Ndio hiyo.
akafa.
unaongea upo serious, unaangalia kama mimi naweza nika.
Wewe unasaidiwa, wewe unasaidiwa, acha upumbavu.
Sasa mimi naweza nikaa na umwa mwanangu.
Huyo anakusaidia babu.
Ah, wewe uumwi.
Wewe ulikuwa unajua kama anaumwa wewe?
Wewe uumwi, ila matokeo yake baadaye si tutajua tu.
Acha uchizi wewe.
Ndio maana nakwambia utuweke hilo swala mapema.
Na mimi sio kama eti nimepiga eti sijui kupiga. Sijafanya kitu chochote. Yaani hivyo tu.
Ningekuwa na hela hapa ningekupa kabisa hiyo 2000. Sijui mimi nianze kumpa hiyo
Maskini.
Hivyo kweli.
2000.
Hamna, hiyo nitakuwa naikusanya mimi,
Basi fresh bwana, wewe komaa mwanangu. Mimi shuke hivi bondeni bwana.
Sababu sikia je, tulia kivulini, sio unatembea kwenye jua kali, unaona?
Wananga, mimi nashuka hivi bondeni.
Haina noma, tulia kivulini, sio unatembea kwenye jua kali yao. Kwa sababu unajua ile CD4 zinakuwa kama zinalika sana.
Mzee unamzingua Keivoni.
Nani kumzingua kuhusu nini?
Yule
Kwamba ana ukimwi.
taka
Ah, kwa yani wewe unajua mimi nimeongea masiala vipi? Ah, hiyo sio masiala ile kweli. Wewe Zama mtoto wa mjini yule. Wewe unafikiri Zama unamchukulia popo? Yule mtoto wa mjini, yule mzee Ufaransa kaishi, Dubai kaishi. Sasa unafikiri kule kote alikuwa anaishi vipi? Wewe kuna kipindi kati alikonda. Ah, wewe yule mpaka akakubali kuishi hapa hapa unafikiri masiala. Yule kuna kipindi alikonda. Zama kweli ana wadudu. Yaani ule sio kusema labda naongea hivi masiala, yule mwanzo kaasilika.
kama ningekuwa nimeishi na mimi ningeumwa.
Nani? Kama ungekomesha kwa Zama.
Bali.
Sema si unajua tajihadhari kabla ya hatari. Kwa piga tizi mimi kama nakupa viatu nakupa, wewe unapiga tizi tu. Unaruka ruka zako kama nini utawala. Sema hapo sasa unakuwa na ibada sasa. Ibada unakuwa unapita.
Yaani mimi ndio maana nimeambia kama ningekuwa nimeishi.
Na mimi si nakwambia, kwa nafikiri mimi nakwambia labda umeishi. Ah, mimi nakwambia tu vitu
Ila unajua kabisa mimi sijaishi.
hilo kujua sasa wewe ndio unajua, ila mimi nakwambia tu wewe umeathirika.
Ngoja nikatulie kivulini ndugu yangu.
Wewe unatakiwa ukae kivulini, usijipe stress, usifanye kazi ngumu. Mimi 4,000 naileta jioni. Nachukua kwa Kevo naileta. Pumzika kwenye kivuli bwana Jay. Ukimwi hauhitaji stress.